Na hii haina afya kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi hili swala kwenye chama tunaona kwamba sio zuri. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanyonge. Wananchi wa nchi hii mkoani Manyara wamekichagua hiki chama kwa sababu ni chama chao, wanakipenda na wanaona kwamba kinawasaidia katika mambo mengi sana ya maisha na maendeleo yao. Miaka ya karibuni tumekuwa tunapata malalamiko kwenye chama kutoka kwa wananchi wenyewe. Wanakuwa na kero za migogoro ya ardhi, wanakuwa na hali ya kukosa utulivu kwa sababu ya migogoro hiyo. Na migogoro hii, kwa mfano, katika maeneo ya wilaya ya Kiteto, vijiji vya Rkiushibor, pale kuna tatizo la mgogoro wa mpaka kati ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Hili tatizo linawasumbua wanachama wa CCM na wananchi wa mkoa wa Manyara, kwa sababu wanasema tatizo hili ni kwamba ule mpaka wa zamani wa mikoa, mkoa wa Arusha na mkoa wa Dodoma, ungeheshimiwa na kufuatwa, basi huu mgogoro usingekuwepo. Kwa hivyo mimi ninachosisitiza sasa kwa niaba ya chama na kwa niaba ya wananchi na wanachama ambao wamekuwa na hizi kero na wanaleta malalamiko mara kwa mara, ni kwamba ule mpaka wa tangu enzi zile wa mikoa ya Dodoma na mkoa wa Arusha na Manyara sasa uheshimiwe na kufuatwa ili kumaliza mgogoro huu. Jambo jingine ni kwamba kuna mgogoro uliopo kati ya vijiji hivi vya mkoa wa Manyara, tena kipande hiki cha Kiteto, hizo tarafa za Makami kule Rikiushi, lakini na kule Simanjiro kule Kimotoro, na hifadhi ya Tarangire, lakini na bonde la pori la akiba la Mkungunero. Hili nalo ni tatizo kubwa, na wananchi wanasema kwamba ni mgogoro usio wa lazima, kwa sababu pori la akiba la Mkungunero na hifadhi ya Tarangire wanajitahidi sana kutofuata tafsiri nzuri ya mipaka iliyokuwepo ya upatikanaji wa hifadhi hizo. Sasa kama ni hivyo, maana yake ile hifadhi ya Tarangire ilianza kuwepo tangu mwaka 1970. Sasa ule mpaka wa wakati huo ndio mpaka halisi kati ya Tarangire na vijiji vya wilaya ya Simanjiro. Sio kuwa na majini mapya au kuja kuwa na mipaka mipya, lakini pori la akiba vile vile la Mkungunero kuna ule mpaka wake wa zamani. Mipaka hiyo ndiyo hasa mipaka ambayo ikifuatwa, mgogoro wa ardhi uliopo kati ya vijiji vya wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Kiteto katika mkoa wa Manyara na hifadhi hizi na pori hilo la akiba utakwisha. Sasa kwa hivyo sisi chama tunasema ili wananchi wetu watulie, wafanye shughuli zao, waache kusumbuka na kulalamika kila wakati kwa sababu ya mgogoro huu. Serikali itumie kila njia kuhakikisha kwamba mgogoro wa mpaka unakwisha kwa uhalisia huo, ili tumalize mgogoro kati ya wananchi na hifadhi hizi na mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Ikifanyika hivyo itakuwa ni vizuri sana, lakini kama hatutafanya hivyo, tutaendelea kuwa na usumbufu na malalamiko na kero, na hii Haina afya kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi hili swala kwenye chama tunaona kwamba sio zuri, na kwa hivyo hatulikaribishi. Tunataka mahusiano mazuri kati ya wananchi na chama chao na kati ya serikali na wananchi ambao wanahudumiwa na kutumikiwa na serikali ya CCM.